One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwa Mike DJ Prince. Kama unavyoona kwenye screen za One Day Yes kuna baba yetu hapa anaishi hapa kwetu kambini Nyarugusu wakimbizi na kuja kubiana mastori kwa siku ya leo. Nyuma ya kamera director Sai, kama subscribe channel yangu, subscribe na comment ukomentisha zaidi. Baba, shikamoo.
Maraba.
Labda hali za hapa zinaendeleaje?
Salama kabisa.
Sasa tungetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Lumande Jean Chrysostome Mobali ya Makambo, homme d'affaires, mobali moko abomi nkoi.
Yes, mbona jina ni ndefu sana baba yangu?
Njo gisi baba alinipanga hivyo na kila jini na maana yake.
Na kila jina na maana yake. Lakini kwenye kila miziki ya Wizgenge huwa nasikia analeta jina lako, labda una uhusiano gani na Wizgenge?
Asante sana, unauliza vizuri. Wizgenge ni mtoto yangu. Baba yake ya Wizgenge anaitwa Matembo. Yeye ndio mdogo yangu, sina Matembo, tunanyonya liziwa limoja.
Yes.
Mama yetu mmoja, baba yetu mmoja. Maana yake mimi ni kama vile babu yake ya Wizgenge, mkubwa yake ya baba yake.
Yes.
Asante sana.
Ya, na kama inavyojulikana sana watu wengi wanajua kuwa Matembo alikuwa mtu ambao anajibezi sana kwenye masuala ya dawa. Vipi upande wako?
Hapa sisikii vizuri, uliza tena.
Watu wengi wanajua kuwa Matembo alikuwa anajibezi sana kwenye vitu vya madawa, kutunza watu. Vipi upande wako?
Asante sana. Matembo kwa kweli, ile madawa akununua kwa watu fulani. Ile madawa ya Matembo ni baba yetu anaitwa Msimbwa Suku. Mtu wa Bukenji Abonga, mtoto wa Bonga. Alikuwa kweli mwenye madawa ya ukweli. Na ile madawa akaachia mtoto yake Matembo. Ile madawa ya Matembo haina sema ya kununua ya kuiga, hapana. Ni madawa ya baba yetu kabisa, alimwachia kwa jina la kweli, kwa jina la Mungu. Ni munganga kabisa, madawa ya ukweli, haina sema ya kupapaza.
Yes.
Asante sana.
Na labda kama tunavyogundua mpaka sasa hivi Matembo ameshafariki, vipi ameachia nani dawa zake naye?
Aha, hiyo siseme, nasema kwa hakika. Alipofariki Matembo, mimi Chrysostome Lumande wa Suku Msimbwa homme d'affaires mobali ya Makambo, nilichagua kijana wake umoja wa kwanza anaitwa Asoba Kabo, mtoto wa Matembo wa kwanza. Nikamupa
Mikoba.
ile mikoba ya baba yake na njuu anaitumika. Kwa kuwa mwingine anasema yeye ni mimi ni najua Asoba Kabo, maana mimi ndio nilimuzimika mimi Chrysostome. Mkubwa wake ya Matembo. Mwenye kuwa na zile dawa za Matembo ni Asoba Kabo kabisa kabisa kwa jina la Mungu.
Yes. Na kama nikikuangalia vizuri naona una pete, labda hiyo pete inamaanisha nini?
Asante. Hii pete ina mapenzi na mke wangu. Mimi ni Mkristo wa Romani. Niko na mke tukapendana, nikavaa hii pete, lakini msiogope, maana kuna sanamu ya chui ile ni kusema mubali mwako abominkoi. Ile kwa niliuwaka njoo nikaweka hiyo, lakini ni pete ya mapenzi na mimi na mke wangu. Asante.
Yana, labda nimesikia umeongea Lingala kidogo, kuongea ni jau, labda unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Kiswahili maana yake nasema koi, maana yake ni chui, sio simba. Mwanaume mmoja anaua chui, ni mimi na kweli niliua kwa jina la Mungu, niliua kabisa mi peke, ili siseme uongo na siseme maana ya madawa, hapana. Hiyo ni kweli.
Wewe ushawahi kuwa chui peke yako?
Mi peke kabisa na niliua chui kwa jina la Mungu, mimi Lumande Chrysostome mobali ya Makambo homme d'affaires. Niliua chui sio hapa Kongo. Ni Kongo tuseme. Fazi inaitiwa Mbandaka Equateur karibu na Kinshasa. Nilikuwa askari nikaua ile chui, sikuwa na bunduki na mikono yangu mimi.
Yes.
Kwa hiyo nawaambia vizuri, musikilize hizo. Sawa kabisa.
Na inavyofahamika kwa sasa vijana wengi hawataki kuwa upande wa mababu, maana watu wengi wazee wa zamani wanasema sijui tuheshimu mababu. Labda upande wako unalizungumziaje hilo swala?
Unasema nini?
Vijana wengi sasa hivi wanadharau mababu na wazee wengi hapa kwetu Chechenia wanaongelea kwa swala la kuheshimu mababu. Labda upande wako, labda una neno la kuambia vijana hao vipi?
Sasa hii ya kudharau wazazi sijui kama ni nini, maana mzazi ni mzazi.
Wanasema kama mzazi hata akiwa mzee hana kitu ya kukupatia, lakini ushauri wake utakupatia uzima wa milele. Lakini wa vijana wa sasa hawaheshimie wazee, ili sijue kama ni nini, ila Mungu awasamee na naomba kama awabariki, baheshimie wazee. Mzee ni mtu wa lazima. Mzee tashi uwe, lakini ya otenda eno. Sawa.
Yes. Na tungetamani neno moja kwa Wizzy Gang kwa kuhusiana na kazi yake ya muziki.
Wizzy Gang ili ni kipaji ya Mungu. Ili kazi ya Wizzy Gang mimi naifurahia sana tena sana. Wizzy Gang Mungu amubariki na ile kazi. Maana sio yeye na sio mimi baba yake. Ile ni kipaji ya Mungu ama wazazi wakoko maana yake wanasema nini mu Kiswahili misumbu.
Yaani sasa ndo tatizo kuitafsiri maana sielewi vizuri.
Na wewe elewi vizuri.
Kuna watu hapo wameshaelewa hiyo.
Wameshaelewa. Sasa kwa hiyo inanifurahisha sana hii kazi ya Wizzy Gang ni mzuri zaidi zaidi. Mungu amweke salama, aendelee na hiyo kazi. Aendelee nayo kabisa kabisa. Asiwe na wasiwasi. Amweke salama na kila kazi inakuwa na matatizo. Watamutatiza hivi banatata, lakini Mungu apendi awe na ile kazi. Na mimi ndio baba yake nasema ile kazi haendelee nayo. Sawa?
Yes, bwana asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, ndio nikumeki DJ Prince sijui kwa sema kamera director sai. Kabla subscribe channel yangu, subscribe na comment, kumetisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online TV.